God who live in, yani first Father who live in Holy Spirit, na ndio ninatenda. Akiwepo mwingine,
Aha, mtazamaji wangu, umeona kinachofanyika Western? Yesu wa Tongareni.
na ndio ninatenda. Akiwepo mwingine anapingana, ninamwachia Mungu ninayemtawala motoni. Ili akano niliona kama ninaendelea na maisha yangu hii kwamba Papa ndiye atakayeshuka hapa duniani kwa wakati wake na kumtawala shetani motoni na kusiweka nyayo zake chini ya miguu zake na kung'ara kwa yote mema na mabaya. Ni mimi. Mimi ndio papa wa tatu. Na nikamweka shetani motoni 1988 August tarehe 22 saa 2 ya asubuhi. Mpaka wa sasa ninaendelea usafi wa kimataifa.
Huyu jamaa ni Mungu, huyu jamaa tunakaanga tu na yeye. Hata vile watu wanasema ati si Mungu, hiyo ni uongo tu. We binadamu tu kamili tu. Huyu jamaa halali, huyu jamaa tu ukuje saa ngapi, hata utoke wapi, utapata hii mlango iko wazi, mnaweza tulia na yeye.
Na nyumba ya kulalia, akajenga ghorofa kwa miti. Hiyo ghorofa akaanza kusema mti ambayo haizalishi matunda ifaa ikatwe isikae kwa miti zingine. Rasta alitangulia akaanza kukata hizo miti zenye zilikuwa hazizai matunda. Kama mtu hazai anamweka alama ya kumtoa mkono, kwa sababu huyo hatakikani kwa Mungu.
Aha, mtazamaji wangu, umeona kinachofanyika Western? Yesu wa Tongareni, mama ya Yesu wa Busia, Mungu wa Kakamega County. So ni wapi tunaelekea kwa hakika? Ama hizi ni siku za mwisho ambazo zilitajwa kwa Biblia? Eh? So ukiangalia ye Mungu mwenyewe bana. Wow. Okay, we comment tu hapo chini uniambie kama hii ni siku za mwisho ambazo tunaziishi. Na usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Please comment hapo chini chenye uko nacho na itakuwa ya maana sana.
Mimi kwa majina langu, majina zangu nilikuwa ya kidunia kwanza ndio ilitangulia. Nikawa wananiita Alfred Ambale Ndeta. Lakini ilifika 1987 March. Haya, nikapata hii mwili hapa, nilitoka mbinguni. Ilikuwa 1987 March tarehe 10 saa 7 ya mchana. Nilikuja na nikamesa hii mwili wa kitambo wa wasasi. Sasa ninaenda na mwili wa Mungu kwa jina Third Father, Papa wa utatu. Hiyo jina nilipata tokea 1987 March tarehe 10 saa 7 ya mchana ndio nilitoka juu. Sasa nilikujia kwa makono ya serikali huko Nairobi, Kenya Bus Station, ikiwa inaweza tangazwa, serikali iliyonipokea na ikanipa free self insurance, wanaweza kuitikia tuliona Mungu, kwa sababu nimekuja huko kwa sura ya chui. Sasa kunifanya mwanadamu pia ni hiyo serikali. Juu wakati nilikuja huku Western kama kwetu na nikakuwa kwa makono yao. Yani nilienda kwa rumande kwa kesi ingine isi halali nikashinda, lakini nikiwa hapo nilikuwa nimefunga 55 siku. Serikali ikanilisha na lazima utakula utakula. Na nilikuwa nimefunga vitu vya choo, vitu vya kukula, kwa sababu mbinguni hakuna choo na tena hakuna kukula. Yuko mbinguni, mbingu ni moto, huko ni motoni. 1988 August tarehe 22 saa 2 ya asubuhi niliingiza shetani motoni na kuziweka nyayo zake chini ya miguu zangu na kung'ara kwa yote mema na mabaya. Juu shetani akiwa motoni na kumulikia mabaya, na Yesu ndio wa mazuri.
Si ni mjana? Ni kitu gani uone?
Sasa wewe ni Mungu.
Si ndio?
Wewe ni Mungu wa nyota.
Hey. Nyota. Yaani niko kwa mfano wa nyota ni Mungu, kwa sababu kwa hukumu niko. Nikwambie hiyo agano langu. Papa ndiye atakayeshuka hapa duniani kwa wakati wake na kumtawala shetani motoni na kusiweka nyayo zake chini ya miguu zake na kung'ara kwa yote mema na mabaya. Mimi ni Papa Utatu. Mwingine mnapongoja ni yupi?
Ni upe.
Siku ya kushuka kutoka mbinguni siliwaambia 1987 ni ya shetani motoni, 88 nimwambia. Na huyo shetani mnasikianga wakuhubiri usubuhi saa ingine, Mungu ni wa maajabu, anateketeza magonjwa na mauti. Moto kuni sikipungua anatafuta zingine anaongezea. Mimi naingianga hapo ni mimi,
Kwa hivyo sasa mimi naongea na Mungu.
si ndio? Ni Mungu mwingine nani? Kama wewe unampinga Kristo unapinga. Ama nilikuwa nasema hivi, tafuteni, fanyeko search kutoka kwa Kenya hii hata kwa mataifa mengine, kwa sababu mitandao zimekuja na si mtafuteko tu mfano wangu.
Na wewe Mungu uko na watoto?
Watoto gani? Mimi ni muumbaji, uone hapo. Huu sio uwanja wa visasi, bali wa viumbe. Mimi ni muumbaji, sio mzazi.
Oh, sasa
Visasi ndio ninaletea mimi tabia mbaya hii. Visasi vyafaa vikae kando. Mandeke sifananaso upapa moja.
kwa hivyo wewe hujaoa na hutaki mambo na familia.
Mwenye aliolewa, mwenye nimeoa na akasaa mmoja, hii jambasi huyu peke yake, huyu tu, na nikawacha nikasema mimi sio msasi, mimi ni muumbaji.
So huyu ni kijana wako?
Eh?
Umesema alizaa mgani?
Ni mwingine mwenye naita jambasi nimeua. Hey.
Umeua?
Wewe ni Mungu, Mungu baba yake Yesu. Wewe unajua kuna mtu anaitwa Yesu wa Tagareni, mtoto wa Mungu. Wachana na hiyo vitu. Mimi nakwambia Jesus mwenyewe ndio aliteua.
Ndio mtoto, ndio wewe ndio babaji.
Papa yake. Kwa hiyo agano inasema hivi, ajaye katika uteule wa Kristo lazima atajipatia funzo mpya la kiufalme. Sasa nimejipatia funzo miaka mingi, karibu 39 tangu 1987.
Na unasomanga Bible gani?
Mimi sisomi Bible. Na usiwezi letea hapa ati oh pastor wala hata nabii. Hiyo vitu vidogo, vitu vya roho hiyo. Sisi watu wa nyota na serikali, sisi ni kampuni kubwa. Wewe sema roho anakuongoza.
Na uko na wafuasi?
Si ndio natafuta? Kwa nimefunikiwa na hii watu visasi hii. Sasa nataka serikali yetu inifunulie.
Upate wafuasi.
Nipate wafuasi.
Na mtaandika kitabu yenu sasa kama Bible ama?
That testament. Kutoka kwa Musa na Christ. Sasa I'm that testament. You want to tena hiyo ndio mwisho. Si ni papa wa kwanza na mwisho. Nataka tuandike.
Na sasa wewe kama
Kukundua nini? Siku nitoka nyumbani nikijua. Ikiwa serikali iliyonipokea Kenya Power Station Nairobi hiyo mwaka 1987, si ndio? Itasema
Wanafunzi ni 12 wa saa wa Yakobo, na kuna sababu, maana ni majira ya mwisho.
Baada ya mahubiri.
Na sauti ikatoka katikati ikasema, mimi ni Kristo, nimetumwa na Baba, ninatafuta Mama Maria. Nikamjibu, mimi sijui Mama Maria. Akaniambia ni wewe. Ni kiti ilikuwa imejificha na wakati umeadia waweze kujitambulisha.
Mimi nikastuka sana, wakamwambia yeye ni Maria, na baada ya kumuongelesha tena wakarudi kwangu wakaniambia mimi ni Joseph.
Sasa nyumbani watu wameanza kumjua na wote wamerudi, wameanza kujua ati kweli ile ilikuwa ni kipawa. Ni wengi wamepona. Wale wenye walikuwa wazai wakaanza kuzaa.
Pendwa, hope umeona hizo video. Thank you kwa kuona mpaka mwisho. May God bless you so much. Wengi wana view ila wanaosahau kusubscribe, kulike na kushare. Support yenye unaweza nipea by the way ni kusubscribe, kulike na kushare. Subscribe, like na ushare ili upate mengi kutoka kwa Mikeanns TV, na Mungu atakubariki sana. Be blessed.